Nianze. Mimi kitu naweza sema hivi, Jimmy Wanjigi, tunajua wewe ni trillionaire, si bilionea, trillionaire. Hiyo ndio kitu nataka kusema hivi. Ukisema maandamano irudi, kumaanisha ile maandamano wewe ndio ulikuwa una sponsor. Ndio nilikuja nikasema Gen Z walisema haina si ya kabila moja. Gen Z ni kila mtu. But watu hawakuelewa Gen Z ni ya wapi. Ilikuwa inasponsiwa na kina nani? Yaani maandamano inaitwanga, watoto wa watu wanaenda kwa barabara, wale wenyewe wanakaa kando. Mimi nataka kuomba hivi Jimmy Wanjigi. Najua ukishikwa walisema wewe ndio ulifanya, wewe ndio ulikuwa umenio majensi, wewe ndio ulikuwa na wasponsor hiyo majensi kwenda barabara. Nyinyi kama mko mnataka, kama Mount Kenya kama iko inataka Ruto, mungempigia kura na then mrudi kwa barabara. Sasa nyinyi sasa hii mkikuja mkianza kulia kusema ati bado maandamano iko. Nataka unisaidie kitu moja. Wewe ni trillionaire. Si unataka maandamano, unataka vijana warudi kwa barabara? Zile mili zenye zimepotelea mochari, zenye ziko mochari. Watu wao wameshindwa pesa ya kwenda kutoa. Tusaidie hivi. Enda utoe hizo mili. Haya, wale wote wenye walipigwa marisasi na watembei. Na kuomba hivi. Enda OC walipie bill. Wale wote wenye waliathirika kwa juu ya maandamano, enda tu uwatoe, si uko na pesa. Then Gen Z wakiona watarudi kwa barabara, umefanya kitu ya maana. Lakini si kutumia kwa watoto wa watu ati kila siku wakuwa kwa barabara. Wao wanajua maisha ni ngumu, lakini wewe pia unajua maisha ni ngumu, but wewe uko na pesa na huwezi ukasaidia mtoto wa mtu basi. Wewe umemtoa ameenda kwa barabara, lakini mwisho akirudi kwa nyumba amekula nini? Ameenda, lakini anarudi anakula nini? Na wewe mwenyewe ukitoka hapo unaenda kwa manchi, kwa nyumba yako na bibi yako na watoto wako. Kitu ya kwanza, Gen Z, nataka kuambia hivi. Jimmy Wanjigi akisema mnarudi maandamano, yeye na bibi yake na watoto wake wakuwa mstari wa mbele. Nyinyi mfuate. Ni kama mimi nataka kuambia wale wenye wako Western, Nyanza, Mombasa na hizi ni zingine apart from Mount Kenya. Wacha watu wa Mount Kenya waende maandamano. Wacha watu wa Mount Kenya waende maandamano. Juu watoto wa watu, yani watoto wa watu wamekufa kwa maandamano, wanapigwa marisasi. Wewe umeshikwa, wengine walishikwa na hawajatolewa. Na hata wewe mwenyewe vile umetoka, umeenda hata umetembea polisi yoyote ukasema acha nitafuta hao watoto wenye walishikwa. Juu hiyo siku yenye ulishikwa ndio yenye kabla ushikwe, wakikuja askari wakikuja kwako, kuna vijana walikuwa wameshikwa na wako ndani. Umeenda kuwatoa. Si wewe umejitakia. Alafu kutoka hapo kitu imekasirisha, wakina Martha Karua wenyewe wanakuja wanalia, wanasema ati wanatupigania ati uchumi sijui nini nini. Na wanataka wanaenda kutembea kutetea nani? Kutetea Jimmy Wanjigi. Hata kama sisi ni wajinga kiasi gani, mtu wa chini afinywe. Alafu nyinyi mnatoka mnakuja kutuambia ati mnatetea watu, ati mnatetea, ati mnatutetea. Kututetea yenu ni nini? Raila Amolo Odinga ameitisha maandamano. Mwisho wa siku watoto watu wamekufa, yeye anarudi kwake, anakaa. Pia wewe umerudi. Unasema ati kutoka hiyo siku ulishikwa, wewe mwenyewe ndio ulijipeleka kwanza. Wewe mwenyewe ndio ulijipeleka polisi, ukashikwa. Kumaanisha maskari kushika, wao kushika kwa makosa mengine, wewe unafanya maandamano. Karao anafaa kwa kazi yake. Yeye ako na kazi ya kukimbishana na watoto wa watu kwa ma street town, na wewe kwako umekaa umetulia unaochi tu vile maandamano inafanyika. Na uwezo kama unaitisha maandamano, si wewe utangulia mbele hao watoto wakufuate. Kama ni kuingia State House. Wewe uliambia ulisema vizuri, Ruto hakutishi.
Awaje kushika, akikuja akuje muonane na yeye face to face. Fanya hivyo ukiitisha maandamano unataka kwenda State House kutoa nani? Kitu ya kwanza wewe kuwa mstari ya mbele, wewe na bibi yako, maGen Z wafuate nyuma. Na muingie State House. Kama mnataka kutoa Ruto. Lakini si kuambia watoto wa wenyewe ati muende maandamano bado yuko, unapanga maandamano. Unapanga maandamano kwa watoto wa wenyewe waende wakufe na nyinyi mnakaa kwa manyumba zenu mkikula. Hata kama nyinyi mko na akili mzuri. Wewe unapangia mtoto wa mtu aende maandamano, akufie, apigwe marisasi. Tunajua maisha ni ngumu. Hata mimi mwenyewe najua maisha ni ngumu. Hata ule polisi mwenye unaona akirusha tear gas, akirusha huyo mtu hiyo kazi usifikirie pia anafurahia akitoka akienda kuanza kukimbishana na watoto na vijana kwa street. Yeye anakimbia akienda kurushana na tear gas, mwisho wa siku yeye anapanda gari anaenda kwa kambi. Mtoto wa mtu naye ametoka, huyu ameenda kwa kambi, anajua mwisho wa mwezi nakula pesa. Wewe unatoka unajua mwisho wa mwezi, wewe si ati mwisho wa mwezi, unajua biashara zako zinakuingizia pesa. Familia zako zenyewe hata zikai hapa. Zimekaa tu vile ulishikwa. Alafu nakuja kusema ati watoto warudi kwa barabara. Si ufanye hivi kama unataka hao watoto warudi kwa barabara, narudia. Chukua wewe bibi yako na watoto wako, ingia kwa barabara kwanza, hao watoto wafuate. Hivi pia Mount Kenya wanatakanga kubeba watu akili. Round hii bwana, nyinyi ndio mnaenda tu kwa barabara nyinyi pekee yenu. Juu nyinyi ndio mko na biashara. Tunasemanga Waluhya, Wajaluo, sijui kabila gani. Sisi hatunanga akili. So akili ni hii. Ingieni kwa barabara. Ile maandamano watoto wakikufa, kumbe wewe ndio ulikuwa umefund hiyo maandamano. Hii ya pili wewe ndio ulifund hii maandamano. Hii yenye umekuja kushikwa ndio imegundulika ati bado ni wewe. Sasa hii umeshikwa ukatoka na mamilioni ya pesa. Watoto wa watu wako ndani, hujaenda kuwatembelea. Unataka tena watu wengine warudi wamwage damu. Hii ni serikali hii, mnatumiaje wananchi? Mnatumiaje vijana? Mtu ako na ficha zake, wewe unamaliza yako, alafu unachukua mtoto wa mtu unamwambia aende kwa barabara. Anaenda kwa barabara kufanya nini? Aenda kufia kwa barabara na wewe uko kwa nyumba. Ile kitu yenye ninarudisha ile maandamano ya mwisho ya Raila. Yenye alidanganya ako na homa sijui nini. Kumbe amekaa kwa TV anaangalia wajinga wakipigwa matia gani. Wenye wanauliwa amekaa pale. The same same wewe. Hii juzi unakuja kutafutwa, kumbe ulikuwa kwa nyumba. Watoto wa watu huko wakiwa wanauliwa. Alafu unapata mtu anatusi, anasema polisi ni mbaya. Polisi, kumbe kuna mtu kando anatoa sacrifice kwa watoto wa wenyewe. Mimi narudi nikimalizia naambia hivi Jimmy Wanjigi. Si umesema umepanga maandamano bado iko. Gen Z ya Mount Kenya, fanyeni maandamano. Lakini kama na wewe uko na akili mzuri, mtu wa Western, mtu wa Nyanza, unaenda kwa barabara. Barabara saa hii wachaneni barabara. Wacha watu wa Mount Kenya ndio wako na biashara. Nyinyi hamna biashara. Na mimi nataka kuambia Ruto hivi. Sasa hii usipea hata usikuna spare hao watu wakubwa wakubwa wenye wako na pesa.